Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa Poncian TV. Naitwa Maria Alphonse. Ungana nami mpaka pale ambapo nitaenda kusema bye bye. Lakini pia nikusihi tu kwamba kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari mpya tu pale ambapo tunaweka. Na kati ya habari ambayo nipo nayo siku ya leo ni pamoja na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema hakuna sababu yeyote ya vyama vya upinzani kuanza kupingana na kukinzana na badala yake wanatakiwa kushirikiana katika kuleta mabadiliko. Kiongozi huyo wa chama ameyasema hayo katika mkutano uliofanyika Bukoba mkoani Kagera, ambapo katika mikutano huo mmoja wa wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Ezaveli Lwaitama alisema vyama vyenye malengo sawa havitaki kukinzana na badala yake kushirikiana katika kuleta mabadiliko. Mnaweza kawa mnapigania jambo moja, lakini kila mmoja akapita njia tofauti, lakini lengo lenu likawa ni lile lile. Na kushukuru mzee Lwaitama katika hili ulilolizungumza. Inawezekana kabisa watu mkawa mna malengo moja mkapita njia tofauti, na hili ni zuri. Kila mtu anaheshimu njia ya mwenzake ili mradi mfikie lengo badala ya kuzozana huku mkiwa na lengo hilo hilo. Bahati mbaya sana wanasiasa wa Tanzania hiyo hekima haipo. Kwa mradhi mtazamaji kwa kukwama, hayo ni maneno ambayo nimekuwa nikiyanukuu ambayo aliweza kusema Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. See you next time. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.